Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa mara nyingine pia hii ni Al Huda TV. Hapa ni Mahad Islamic ambao tayari ni wanafunzi ambao wapo chini ya uongozi wa Sheikh Habib Misi Garo, Mahad ya Buterere. Ni siku maalumu ambao kwa wanafunzi kuweza kupata shahada takriban zaidi ya masiku kadhaa ambayo walikuwa wakisoma na kuweza kupata elimu ya manufaa katika jamii yetu hii ya Kiislamu. Lakini pia wageni walikuwa wengi kama unavyoona. Pia hapa kuna kiongozi wa shirika la Markaz, hapa nikimaanisha pia hapa yupo naibu mufti. Lakini pia kama unavyoona watu ni wengi kweli kweli. Upande huu pia ni upande ambao watu walikuwa wengi katika ukumbi, lakini mpaka nje pia kulikuwa watu waliokuwa wengi. Lakini pia mkutano huu uliweza kufunguliwa na maneno matukufu ya Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulk. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tashaa'u bighayri hisab.
Wimbo wa taifa wa nchi yetu ya Burundi uliweza pia kuweza kusikika na watu wote kuweza kunyanyuka. Hapa kama unavyoona pia ni umma, na kuachia video clip hii uweze kusikiliza kama hivi ifuatayo. Na hii ni Al Huda TV.
Kila mmoja aliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza katika kuwapongeza wanafunzi kwa kuweza kuzipata shahada. Kama unavyoona ni Rama pia amepata nafasi pia ya kuweza kuyasema machache, lakini pia moja kwa moja kiongozi wa Mahadi Islamic Nuru ambao hapa namzungumzia ni Sheikh Habib Misi Garo alikuwa na machache ya kuweza kuzungumza haya yafuatayo.
إنه ليوم سعيد أن نجتمع معكم ونحن نحتفل بتخريج الدفعة الثانية من طلاب المعهد الديني والدفعة الثالثة من طلاب القسم العلمي، ولم يكن ليتحقق ذلك إلا بفضل الله تعالى وكرمه علينا، ثم بدعمكم لنا وتوجيهاتكم السديدة في سبيل الرقي بمعهدنا. أيها الحفل الكريم.
Baada ya hayo Ally Sompwe aliweza kupata nafasi, lakini hali imeweza kubadilika katika mazungumzo yake, lakini pia vilio, masikitiko na machozi kuweza kutiririka. Amezungumza hivi Ally Sompwe katika lugha ya Kiarabu.
إخواننا الذين قدمتم من البلاد الإسلامية والبلاد العربية، كما علينا في ترسيخ هذا المعهد، كما علينا، بحيث الواحد منا يدرس ما يزيد على 70 ساعة في الشهر. كل ذلك لنثبت الهوية الإسلامية والوجود الديني في هذا المجتمع. لا حكومة تؤيدنا ولا جمعيات تقودنا ولا أحد يقف معنا في هذا التحدي، لكننا والله بعون الله وتوفيقه سنحاول قدر ما بقي من حياتنا.
Kiongozi wa mashehe nchini Burundi Kadhi Sheikh Hassan Nyamweru pia alikuwepo katika siku hii ya leo, lakini pia moja kwa moja aliweza kuzungumza na kuweza kutoa usia wake kwa wanafunzi ambao waliweza kupata shahada, lakini pia kuweza kupongeza juhudi, jitihada ambazo zilizofanyika na viongozi kadhaa na kamati kwa ujumla ambao wanaosimamia Mahadi Islamiki ambayo inapatikana katika tarafa la Buterere. Amezungumza kama hivi ifuatavyo.
Tunakuombeni mwende mkatuwakilishe pokote mtakuwepo kwenye mgongo wa ardhi. Kubwa zaidi mkumbuke, na ndicho kinaliza, kwamba Uislamu unawategemea na unawahitaji ndani ya nchi hii.
Wanafunzi wa Mahadi ambao wamevaa katika muonekano uliokuwa mzuri wa kike pia kama unavyoona pia stara ilikuwa ya kutosha, lakini pia katika upande wa kiume kulikuwa na stara iliweza kuwa ya habari zote za Kiislamu kutoka katika nchi yetu ya Burundi na nje ya Burundi utazipata hapa hapa kupitia Al Huda TV. Na kama ndio mara ya kwanza pia unaweza pia ukaachia comment yako katika video clip hii ili nafasi kwa Waislamu ambao wanaendelea kutazama juhudi na jitihada za mashehe katika nchi yetu ya Burundi. Na sisi Al Huda TV tutaendelea kukuhabarisha na kukujuza yote ambayo yatakayokuwa yakifanyika katika nchi yetu ya Burundi. Usishindi kusubscribe channel yetu pia na kuhakikisha pia umezisambaza harakati za Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.